Sana Omosh Jakababa o 1 hour. Leo nitaongea Kiswahili na Kizungu mingi, Kiswahili kidogo na Kizungu mingi. Leo ni tarehe 5 mwezi wa pili, siku yenye nilisema nitasoma manifesto yangu. Manifesto yangu kuna vitu nne yenye naguza raia mwenye kuchini kama mimi. Ningeongea Kizungu lakini kuna common mwananchi lazima nitamuexplain na Kiswahili ndiye afanye nini, ndiye aelewe. So nitaongea Kizungu then na explain one by one kwa Kiswahili. Nitaongea mambo manne. Manifesto yangu number 1, youth and employment opportunities. Employment opportunities, yani nitaanza na vijana. Hapo ndio imebeba kazi mtaani, mama mboga, mtu wa pikipiki, na hapo pia tuko na matatu. Mimi kama moja kama 1 hour nilisema manifesto yangu. Ukiangalia hapa mbele, hiyo logo yangu ni msumeno, inakata mbele na inakata nyuma, ndio maana nimeweka kitu kama hiyo. Vijana wa Karen Ward, bado niko kwa vijana. Manifesto yangu inakuja kwenyu, kazi kwa vijana. Mimi Omosh Jakababa 1 hour nita make sure imerudi. Mama mboga, mama mboga mumetengwa ya kutosha, lakini mimi kama Omosh Jakababa 1 hour nikipata MCA Karen Ward 2027, mama mboga, mtu ya pikipiki na magari, nitaweka kila kitu itakuwa sawa. Hiyo ni number 1. Number 2, education. Education ni mambo ya masomo, ni mambo ya masomo. Education kila mtu anajua. Education, I think kila kitu inaanza na masomo, kila kitu inaanza na masomo. Na mimi kama Omosh Jakababa 1 hour nita make sure ECD itafanya kazi, vitabu zitaingia kwa mashule, na kuna walimu wengi wenye wamesoma na hawajaandikwa kwa government. Mimi moja kama 1 hour nita make sure hao walimu wote wameingia kazi. Kuna mavijana, kuna watoto wanasoma wenye wako na matalent. Nita make sure kama uko na talent, nisimame na talent yako. Mimi kama Omosh Jakababa 1 hour, I think tuko sawa. Watu wa media mnanisikia? Haya, naendelea. Niko kwa number 3, healthcare. Number 3, healthcare. I think sahi ukiangalia hospitali zetu nyingi, madawa hakuna, madawa hakuna kwa hospitali zetu. Na mimi kama Omosh Jakababa 1 hour nita make sure dawa zitakuwa kwa hospitali. Na mimi kama Omosh sio ninajisifu, nilisema nikishinda na kazi 100 days nitajiuzulu. Kama hizi vitu nasema hapa sitafanya, nitajiuzulu, nitawacha kazi, nitaenda. Niko sure na vitu yenye nasoma, nimeandika kitu yenye najua.
Nitafanya nini? Nitafanya. Kitu yenye siwezi andika kwa manifesto yangu, kenye siwezi sema. Hakuna mahali nimesema nitanunua kila mtu gari yake, hapana. Nasoma manifesto yangu yenye nitafanya nini? Nitafanya. So, mahospitali zetu hakuna madawa. Stima pia zinapotea tu hospitali. Hakuna maji. Mimi kama Omosh Jakababa 1 hour nita make sure hospitali zetu ziko na dawa za kutosha, madaktari. Sio Kenya mzima, ni Karen Ward peke yake. Usifikirie Omosh anakutetea hapa. Sio Omosh anatetea mwenye wa Kenyatta, Omosh anatetea mwenye ako Karen. Naenda kukuwa MCA wa Karen Ward. So umeongea mambo ya Karen. So madaktari, natetea madaktari wangu wa Karen Ward. Ndio nitatoka nikiona madaktari zangu wanasikia poa. Hapo ndio nitatoka nje niseme bado hii Karen Ward madaktari wako sawa. Na mimi kwa ward yangu hakuna siku tena madaktari wangu wameenda maandamano. Ati wameenda mgomo. Hakuna, utasikia. Nitajaribu, nitaongea na KEMSA. Kila mahali nitaongea na KEMSA. Madawa zifanye nini? Zikuje kwa hospitali. Last but not least. Last but not least. Oh, Musa jui kizungu. Last but not least. Hiyo ni Kiswahili. Nimeelewa ni Kiswahili. So number 4. Number 4. Ningependa kuambia watu hivi. Oh, kwa hii manifesto yangu, unajua watu wanajiuliza ati imekuwaje Omosh akafika mahali amefanya nini? Amefika. Tuweke Mungu mbele. Ukiweka Mungu mbele, kila kitu itakuwa sawa. Nimesema last but not least. Maji kidogo. Sasa hapa ndio nimebeba kila kitu. Kila kitu. Ukijua umesoma engineer, ukijua wewe ni engineer ya barabara, kama wewe ni engineer wa barabara, tafadhali tafuta kazi kwa Omosh Jakababa wana. Sio mtu wa nje, mtu wa Karen. Nimetembea huku, barabara ni mbaya. Barabara ni mbaya. Na nita make sure juu chini. Mimi kwa Omosh Jakababa 1 hour. Hizi mabarabara zote ziko swap. Mtu anaangalia ati Omosh 1 hour, hizi vitu anasema atafanya kweli. Na hakikishia mimi Omosh nitafanya. Nitafanya. Kuna sewer lines bado ni mbaya. Boreholes ni mbaya. Nitaweka hizo mbaya nitatoa niweke zingine. Mabarabara bado ni mbaya. Usifikirie ati mtu anasema ati hello niko poa. Unatoka wapi? Natoka Karen. Ati barabara iko nyuma. Hapana, wanaumia. Hawezi sema. Ndio maana nimetoka nasema mambo ya barabara, mambo ya stima, mambo ya maji. Nitaweka kila kitu itakuwa sawa. Nitaweka kila kitu itakuwa sawa. So mimi kama MCA leo nitaletana yenye nilisema kila mtu, kila kitu nitafanya nini? Nitasoma. Mahali penye Omosh amesema uongo kwa hizi vitu nne. Niambie Omosh amesema uongo na wapi? Nimesema yenye nafanya nini naweza, yenye siwezi sifanye nini sisemi. Last, wengi wananijua kama Omosh Jakababa 1 hour, but jina yangu yenye utapata kwa ballot sio Omosh Jakababa 1 hour. Hiyo ni jina ya kazi. Omosh Jakababa ni jina ya kazi. Jina yangu yenye Millicent Orwa na Martin Orwa walinipea, jina yangu ni kwa ID ni Shadrack Omondi Orwa. Hii ndio kwa ballot. Shadrack Omondi Orwa. Hii ndio kwa ballot. Na wewe kama umechukua hii kitu ni jokes, endelea kukaa hapo kwa jokes. Mimi niko serious, nasimama Karen. Kwa nini mwenyewe nasoma manifesto yangu na sisimami? Na najua nitawin, quote, nitakuwa MCA wa Karen Ward ikifika 2027. So my people from Karen, nawahakikishia ya kwamba I ni mimi, I Shadrack Omondi Orwa, I, yani mimi, I ni mimi, I, mimi nawahakikishia nitafanya kazi, nitawafanyia kazi vizuri. So mpaka sasa nikitoka hapa nitatembea hapa Karen, nitatembea hapa Karen, nitatembea kila mahali. Bado nijue shida yenye inaumiza mwenye kuchini. Kwa hayo machache, asanteni sana na Mungu awabariki. Wakristo nawapenda sana. Mandungu zangu wa hiyo wengine, wadungu zangu wa Muslim pia, I think msiniwache nyuma, mimi ni mtu wenyu. Watu wa Kristo pia nawapenda sana. Musimame na mimi, na mimi nitasimama na nyinyi. Asanteni sana na Mungu awabariki.